Tupa nafasi hii ili at least na sisi tukapate kusimama. Naamini ya kwamba kufikia mara hapo umebarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Je, vipawa zimeinuliwa ama hazijainuliwa? Vipawa zimetibuliwa? Mimi nimeona zimetibuliwa mahali. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mumeona vipawa za waimbaji zimetibuliwa, watu wenye wamesimama kwenye samu,
Waingie uimbaji wote hawa watu.
watu wote wenye wamesimama kwa nafasi ya uimbaji, kwa sababu hicho kipawa kimetibuliwa, waingie kwa praise and worship. Hello? Jina Bwana litukuzwe. Maana hawatahudumu kwa wamama peke yao. Sure, waingie kwa praise and worship kwa sababu hicho kiko ndani mwao. Presiders wenye wamesimama leo, that capacity is there. Watafute nani?
Pastor Mugeni.
Waone Pastor Mgendi, kiongozi wa presiding. Pastor, umewapokea? Naamini ya kwamba hilo jambo nini tena ingine? Wote wahudumu wenye wamehudumu waingie kwa departments zenye wamefanya nini? Wamefanya hiyo kazi. Bwana anabariki na watende jambo. Wacha tuketi chini tukaweze kulipokea neno la Bwana ambalo ametuandalia mchana wa leo. Nina sababu ya kumshukuru Mungu mchana wa leo, maana amekufikisha wewe mara hapa. Tuna sababu kuu ya kumwambia Bwana anastahili kuabudiwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Umbali huu ambao tumefika tanzia asubuhi tumebarikiwa. Bwana kanena nasi masaa ya asubuhi akasema ya kwamba tunahitaji kuwa na kibali cha Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kibali cha Bwana kikiwa juu yako kitakupenyesha. Jina la Bwana litukuzwe. Kitakuingiza mahala ambapo haungeingia. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako mpendwa, kitakuweka hata uketi katikati ya wafalme. Jina la Bwana litukuzwe. Utakunywa na kula pamoja na wao kwa sababu ya kibali. Jina la Bwana litukuzwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kibali ambacho kimenifanya nisimame mbele. Haleluya. Ni kibali cha Bwana juu yangu akaonelea ya kwamba ni vyema nisimame. Jina la Bwana litukuzwe. Naamini ya kwamba kuna wasomi ambao wamenipita masomo yenye niko nayo. Naamini ya kwamba kuna watu wenye umri ambao imepita umri yenye niko nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu ambao ni wakubwa, lakini kwa sababu ya neema na kibali cha Mungu amenipa kusimama mbele. Na ni nini ambayo Bwana ametuandalia mchana wa leo tukapate kushiriki? Kuna neno ambalo Bwana amenipa kwa wiki mzima, nikiwa namuuliza Bwana, ndio umenipa favor ya kusimama mbele ya watu wako, nitawaambia nini? Na ujumbe ambao Bwana alinipatia ni kubadilishiwa jina. Jina Bwana litukuzwe sana. Kubadilishiwa jina.
Libadilishwe leo.
Kubadilishiwa jina. Kunaye Mungu ana uwezo wa kubadilisha majina siku ya leo. Jina Bwana litukuzwe. Na useme na abadilishe lako. Jina Bwana litukuzwe sana. Kuna Mungu ambaye anabadilisha majina. Na tutaenda kuangalia kwa mujibu wa neno lake anabadilisha vipi. Na ningependa waandalizi wasomaji mjiandae, kwa sababu hapa mtanisomea nami nitapata kuenenda ili tukapate kusaidia na kukomboa wakati. Jina Bwana litukuzwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninapoanza, uwe na moyo wa kusema Bwana, nami unibadilishie jina. Asikupite anapobadilisha. Kwa utangulizi tusomewe katika kitabu cha Mwanzo 17, Genesis chapter 17 verse 1 to 18. Tuone watu waliobadilishiwa majina, na je, majina waliokuwa nayo yalikuwa na uwezo gani, na jina walilokabidhiwa lilikuwa na uwezo gani? Mwanzo 17 kuanzia 1 hadi mstari wa 8. Kuna msomaji?
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Kwa imani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako kwa uzao wako baada yako.
Haleluya.
Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Jina Bwana litukuzwe sana. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mimi ni Bwana Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu na ufanye nini? Ukawe mkamilifu. Jina Bwana litukuzwe sana. Atakapokuwa mkamilifu basi, naye Bwana akamwambia, nami nitafanya agano langu kati yangu ya mimi na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Jina Bwana litukuzwe sana. Samahani. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Leo hii unapoketi mara hapa, neno la Bwana linakujia kusema, dada yangu, mama, ama dada ulioko mara hapa, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukiwa mkamilifu. Jina Bwana litukuzwe sana. Na utakapoenda mbele za Bwana ukiwa mkamilifu, Bwana ameahidi ya kwamba naye atafanya agano la milele na wewe. Haleluya. Utakapoenda mbele za Bwana kwa unyoofu na ukamilifu, ameahidi ya kwamba atalifanya agano la milele na wewe. Jina Bwana litukuzwe. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Anayeambiwa atakuwa baba wa mataifa mengi, kumbuka hana uzao. Jina Bwana litukuzwe sana. Lakini Bwana anamwambia, mimi ndiye Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukiwa mkamilifu. Utakapofanya hivyo, nami Mungu nitafanya agano langu nawe, na agano nitalifanya nawe litakuwa ni agano la milele. Haleluya, kanisa la Bwana. Jina Bwana litukuzwe sana. Agano la milele alianza nani? Akaanza kumpatia ahadi ya kwamba mimi Mungu, I shall make you to be a father of many nations. Nitakufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Ahadi zimeanza kuingia. Jambo la pili alilomwambia ya kwamba you shall have many descendants, ya kwamba utakuwa na uzao ulio mwingi, na katika uzao wako mataifa yatatoka. Jina Bwana litukuzwe sana. 99 years hana mtoto, lakini ahadi za Bwana zimeanza kumiminika kwake. Napoangalia Abrahamu, naona ya kwamba anashangaa, anastuka, mimi baba wa mataifa na hata sijaitwa baba wa mtoto mmoja. Jina Bwana litukuzwe sana. Ujumbe wetu upo katika verse ambayo inasema ya kwamba na jina lako, number 5, wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Jina Bwana litukuzwe sana. Abrahamu akiwa anaitwa Abraham hakuwa na uzao ndani mwake. Haleluya. Abrahamu, jina Abraham la kwanza kabla libadilishwe liwe Abrahamu, Abrahamu alikuwa na uwezo wa kuzaa, alikuwa na uwezo wa utawala, alikuwa na uwezo wa kutoa ufalme. Lakini Bwana Mungu alipomtokea na kubadilisha jina lake kuwa Abrahamu, jina Bwana litukuzwe sana, akafanyika kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Akafanyika kuwa ya kwamba baba aliye na uzao mwingi, na akaidiwa ya kwamba katika uzao Mkewe hautamuita tena Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Haleluya, kanisa la Bwana. Maana Sara, jina Sarai alikuwa na uzao. Jina Sarai alikuwa na uwezo wa kuleta mtoto. Jina Sarai alikuwa na uwezo wa kumfanya aitwe mama, lakini alipobadilishiwa kuwa Sara, aliitwa mama. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Kwa Sarai mkewe hautamuita tena Sarai, maana jina lake litakuwa Sara. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ameanza na Abraham mwenyewe, akamwambia hautaitwa tena Abraham, utaitwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Akaona sitaibia mtu huyu peke yake, wacha niende pia kwa mkewe. Haleluya. Maana hawa ni watu wawili. Tunapozungumzia mambo ya ndoa, ni mke na mume ambao wameunganika pamoja. Jina Bwana litukuzwe sana. Na hivyo Mungu anapomtokea Abraham, anamtokea pia na Sara, anamwambia hata kwa Sarai mkewe, hautamuita tena Sarai, maana jina lake litakuwa Sara. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Nami nitambariki na tena nitampa mwana wake.
Nami nitambariki na tena nitampa mwana wake, nami nitambariki naye atakuwa mama mataifa,
Nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalume wa kabila za watu watatoka kwake.
na wafalme wa kabila za watu yanatoka kwake. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mtumishi wa Bwana, rudia hapo, maana naona kuna mtu mara hapa anaanza kupokea chake.
Nami nitambariki na tena nitampa mwana wake.
Nami nitambariki na tena nitampa mwana wake, na
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
na wafalume wa kabila za watu watatoka kwake.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Haleluya. Jina Sarai alikuwa na uwezo, lakini jina Sara liko na uwezo wa uzao. Jina Bwana litukuzwe. Jina Sarai alikuwa na uwezo wa kuitwa mama fulani, lakini jina Sara lina uwezo wa kuitwa mama fulani. Jina Bwana litukuzwe. Iwapo uko mara hapa, yawezekana unaitwa mama asiye na mtoto. Oh, Bwana na akubadilishie jina. Aliyembadilishia Sara ana uwezo wa kubadilishia na kupa uzao wa tumbo lako. Jina Bwana litukuzwe sana. Yeye Bwana akibadilisha jina, anaachilia na baraka za hilo jina. Jina la kale linaondolewa na mateso yake, jina la kale linaondolewa na huzuni zake, jina lipya linabeba baraka na linakuja na baraka hizo. Jina Bwana lipewe sifa sana. Kwa hivyo natangaza ya kwamba kutoka madhabahu haya, iwapo kwa mara hapa na unaomba kwa muda ya kwamba Mungu akupe mwana na akubadilishie hilo jina ambalo uko nalo, maana hilo jina ndiyo halina uzao ndani mwake, maana hilo jina ndio maana halina uwezo wa kupa mwana. Bwana akikubadilishia jina leo, anakupa mwana leo hii. Haleluya. Naona kuna mpendwa pengine umebarikiwa na ndoa na umefanikiwa kupata watoto wasichana peke yake. Unaitwa yule mama aliye na wasichana watatu, unaitwa yule mama aliye na wasichana wawili. Namtangaza Bwana mchana wa leo, anaye uwezo wa kubadilishia pia jina na kukupa na watoto wa kiume pia. Hautaitwa mama wa wasichana peke yake, utaitwa mama wa wasichana na wavulana kwa jina la Yesu. Haleluya. Uliye baba, uliye mara hapa, umebarikiwa na watoto wasichana peke yake. Kunaye Mungu ana uwezo wa kupatia hata watoto wa kiume. Hata usisumbuane na mke wako ya kwamba atakuzalia mtoto wa kiume ama atakuzalia mtoto wa kike. Kunaye Mungu akibadilisha jina, anabadilisha na kila hali. Jina Bwana litukuzwe sana. Mara nyingi katika ndoa watu husumbuana. Huyu mama tu amenizalia wasichana peke yake. Unakosa. Unamkosoa huyo bure. Jina Bwana litukuzwe sana. Huyu mama tu amenizalia vijana peke yake. Shida si yeye. Lakini leo jina likibadilishwa, jina Bwana litukuzwe sana. Jina likibadilishwa leo, uzao wa kila aina unapatikana. Utapata wasichana, utapata wa kiume. Jina Bwana litukuzwe. Jina litabadilika kutoka kwa mama wa wasichana, litaitwa mama aliyebarikiwa na watoto vijana kwa wavulana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi katika ndoa watu Moyoni mwake, mtu wa miaka 100. Endelea, endelea.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi,
Ndipo baada ya kunenewa hata about Sara, amenenewa yeye na ameambiwa juu ya mke wake pia. Sikia chenye Abrahamu alifanya, akaanguka kifudifudi, akacheka moyoni mwake, akasema moyoni, je,
akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100
mtu wa umri wa miaka 100 wapi atazaliwa mtoto?
kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90
Naye Sara wa umri wa miaka 90 atazaa?
atazaa?
Ona sasa, jina Bwana litukuzwe sana. Abrahamu amenenewa, ameahidiwa mambo makuu, pia na mkewe ameambiwa habari zake, lakini ameanguka kifudifudi. Badala ya kumshukuru Mungu, Mungu ninakushukuru na naomba majira hayo yatimie, akaanguka kifudifudi, akasema moyoni mwake. Jina Bwana litukuzwe sana. Na hivyo ndivyo hivyo hata wakati huu, ya kwamba mtu unatamkiwa mambo makuu. Hata ninaposimama mahali hapa na kutamka hivyo, kuna mtu anasema, mimi sasa na yule mtoto wangu amefika miaka 12, ati nitamzaa mwana tena? Siku naye. Hey, badala ya hiyo anguka kifudifudi, mwambie Bwana, na unaponena hivyo, naomba haya majira yatokee kwangu mwakani na majira kama haya, nami nikampokee wangu wa kiume. Mwakani na majira na nyakati kama haya, nami nikampokee wangu wa kike. Jina Bwana litukuzwe sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka. Mtu wa miaka 100 anaweza pataje mtoto? Sarai wa mtu miaka 90, shosho. Na imagine ya kwamba natumai alikuwa anaangalia anaona huyu sasa amejikunja, hata huyu mtoto atanyonya aje? Nani atambadilisha napi? Atakuja aje? Yaani mambo mengi kama vile unavyofikiria kama mwanadamu. Abrahamu alifikiria hivyo. Jina Bwana litukuzwe sana. Lakini nasema ya kwamba mchana wa leo ahadi za Bwana ni za milele. Ahadi za Bwana hazibadiliki kamwe. Ni wewe usimame katika ahadi hizo na kumwambia yeye Bwana uliyeahidi, uliye nyuma ya neno lako kuliangalia na kulitimiza, na utimizie kwa wakati wako. Jina Bwana litukuzwe sana. Jina linabadilika. Jina linabadilika mchana wa leo. Iwapo ulikuwa unaitwa madeni, kuna mtu mahali hapa ambaye alizungukwa na madeni. Ni roho ya aibu ambayo ilikuwa inakuandama ili utumishi Mungu aliyeweka ndani mwako usionekane. Lakini mchana wa leo natangaza ya kwamba Bwana ana uwezo wa kubadilisha hilo jina, akuondolee madeni, ukaitwa mama mbarikiwa. Jina Bwana litukuzwe. Hautakopa tena kwa aibu aibu, bali utakopesa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Jina Bwana lipewe sifa. Haitaitwa tena wa madeni. Ukienda ukiomba unapata ya kwamba kulitanguliwa na habari ya kwamba hata mimi aliniomba. Hata unapokuja kwa Lois kumuomba, anajua habari zako vile umeombaomba. Nasema ya kwamba mchana wa leo Bwana na akabadilishe, afanye turn around katika maisha yako. Jina Bwana litukuzwe sana. Ukamkopa mtu pesa, ukashindwa kumrudishia, si kwa kupenda kwako. Ukaenda kwingine ukakopa, ukashindwa vile vile. Ulipoenda kwa mtu wa tatu ulipata kuna habari za mtu wa kwanza na mtu wa pili. Jina Bwana litukuzwe sana. Yaani sasa umekuwa habari. Ulipokopana au kuambia mtu. Jina Bwana litukuzwe. Ulikuja kwa mfano ukaomba Lois pesa, uliomba Lois peke yake, ukashindwa kulipa. Ukaenda kwa mwingine peke yake ukamuomba pia, akakupa. Ulipoenda kwa mtu wa tatu kumuomba, akakwambia na si uliomba Lois na hujai mlipa? Si uliomba dada yangu na hujai mlipa? Unashangaa habari hizi zilifikia huyu vipi? Jina Bwana litukuzwe. Kuna habari mbaya ambayo inaenea katika maisha yako, lakini namsihi Bwana wa uzima mchana wa leo na akabadilishe hali hiyo na akubadilishie jina. Jina Bwana litukuzwe sana. Na abadilishe jina, akuondoe katika mama.
Itaonekana maishani mwetu. My beautifier, you have taken away my sin. You have taken away my pain. You have made me so beautiful. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. May God beautify your name. May God beautify you. May God beautify your pocket so that you cannot borrow. Borrow, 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 borrow. Hiyo sio mpango wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni uishi maisha mazuri. Mpango wa Mungu ni uishi ukiwa umeheshimika. Mpango wa Mungu ni uishi ukiwa unatangaza ukuu wake. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwani Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Sara si ni Mungu wetu? Na tunamwaminia leo ana uwezo. Haleluya. Nasema ana uwezo. Nasema ana uwezo. Ninasema ana uwezo. Mimi sitaitwa mama wa nguo moja tena. Hautanizoea kwa nguo moja. Maana Mungu akinibadilisha, anabadilisha na hali yangu, anabadilisha jamii yangu, anabadilisha mume wangu, anabadilisha watoto wangu. Utukufu wa Bwana unaonekana. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu mara hapa ni youth ambao kwenu umefikia miaka ya kuoleka. Jina la Bwana litukuzwe. Umefikia miaka ya kuoleka, lakini fane unapopata mchumba mnachumbiana, we mwenyewe unajitoa tu. Akikuuliza ni nini? Niliona tu niache. Ni nini shida? Niliona tu niache. Nakwambia mpendwa, lazima utoke kwa vifungo hivyo, maana utakapokaa katika hali ya kuchiriwa, utakachiliwasa katika hali hiyo, utapotea. Ni lazima Bwana akuondoe hapo. Iwapo ni misingi ya jamii ambayo inakufunga, na Bwana aiondoe mchana wa leo. Kama ilisemekana ya kwamba kweli watu hawaoleki, leo inabadilishwa kwa jina la Yesu, na unapata wa kwako na inadumu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wengine ni kutamkiwa, walitamkiwa. Anapopata na mchumba hajamfanyia kitu yoyote, lakini akimuuliza dada, na ni mpango gani tulio nao? Ai, mimi niliachana na wewe, mimi hata sina shughuli. Na unajicomfort tu, ati mimi hata sina shughuli, na miaka inaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Ati mimi namngojea Mungu, na hii unaacha, unamngoja Mungu upande mwingine. I'm sorry. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na iwapo kwa mara hapa, maana naamini ya kwamba ninapoongea Roho wa Bwana ananizungumzia. Iwapo kwa mara hapa na ulifanya hivyo, jina la Bwana litukuzwe. Try to reconcile. Maana ni wewe ulijitoa, utang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Youth, utang'ang'ana sana kama uliacha uchumba wa kwanza peke yako na ukasema mimi hata sina shughuli, na leo hii maybe watumishi wa Bwana wanazidi kukuombea upate mchumba, kumbe wewe ni uliacha. Kumbe wewe ni uliacha. My friend, wacha nikwambie mchana wa leo, hizo za jamii ambazo zinakuandama za kusema hapa hakuna msichana atakayeolewa, na siondolewe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na siondolewe kwa jina la Yesu. Maana kukataa kwako si ulikataa kwa kujua, ulikataa tu curiosity kwa sababu ya zile vifungo ambazo zinakuandama. Lakini na ufunuliwe macho leo, ujue siri iliyofichika na hiyo kukataa kwako. Jina la Bwana litukuzwe sana. Maana hata wewe unapoketi unajiuliza, na je, sasa ni nini ilifanyika? Upati jibu. Jina la Bwana litukuzwe. You have to reconcile. Go back. Go back. Kama hapo na hajaoa, kama ni wakwako lazima ako. Kama ni wakwako pia umekuwa kifungo kwake. Maana anashindwa kupiga hatua nyingine. Anapojaribu kupiga hatua nyingine anakumbuka, ha? Na fulani na nilimchumbia na hatukukosana. Jina la Bwana litukuzwe. Usiwe kifungo kwa mwingine. Usiwe kifungo kwa mwingine. Nisaiona watu katika uchumba wanachumbiana na msichana anajitoa, ndugu anajikaza. Hawezi chukua hatua nyingine kwa mwingine kwa sababu hawakukosana. Kumbe huyu msichana ni marosa kwao ya kwamba watu hawaoleki, ndio zimemng'oa kwa huyu na zimefunga huyu kijana pia. Because he can't move. He can't take another step. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na Bwana abadilishe majina yetu. Na Bwana Mungu abadilishe majina yetu leo. Iwe ya kwamba tuliitwa jina la shosho na akasema atakayeitwa jina langu hataoleka. Leo tunavunja nguvu ya hiyo jina katika jina la Yesu, na tunavikwa jina lenye utukufu, jina la Yaani anahama kwingine. Anatoka hapa. Anatoka kwa nyumba, anaenda kwa nyumba ingine. Huo sio mpango wa Mungu, kila mtu ako na wake. Kama ni wa kwako katalia. Jina Bwana litukuzwe sana. Na utakatalia vipi? Si kwa maneno. Wamama mara nyingi tunakosea mahali. Na kwa sababu ibada ni yetu, sisi tuseme, jina Bwana litukuzwe sana. Hatuna ule unyenyekevu. Na si uende kabisa, kwani ni nini? Ona sasa. Jina Bwana litukuzwe sana. Alienda, amerejea, badala ya kumbembeleza na kumketisha at least aone kuna upendo hapa, ndiye at least ya kufunulia ajitoe. Kwani ulienda wapi? Tena umeenda kwa wanawake wake? Si uende. Na anatoka anaenda. Kwani jina Bwana litukuzwe sana. Na akienda tena, wewe ndio yuko kwa mchungaji. Mume wangu tena alionekana na akaenda. Sasa shida ni nani sasa hapa? Jina Bwana litukuzwe. Shida ni nani?
Waambiwe
Alikuja akaketi, wewe ukamwanza.
badala ya kupika ugali kubwa na
Badala ya kupika ugali kubwa mwambie leo hata nyama ndio hii. Na uifry vizuri, usiweke tu maji, fry tu akanukie. Kwanza sasa zile umemwona tu anza kuandaa. Yeye mume wangu karibu kiti. Habari ya safari ulikoenda? Kwema. Muulize tu. Kuwa mjinga bwana. Sina maana litukuzwe. Habari ya safari ulikoenda? Maana hujajua alienda wapi, kwa nini wewe uanze kumropokea tena aende? Habari ya safari ulikoenda? Hapo ndio usikie atasema ni kuzuri ama ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ukimuuliza habari ya safari ulikoenda, atastuka kwanza, ashangae kwani huyu mke wangu kwani ananiruhusu ama? Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Habari ya safari ulikoenda. Mwingine anaweza sema, safari gani? Ama aseme ni kwema. Wewe cheka tu. Jina Bwana litukuzwe. Sasa tutawakamata vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwaambia henda, si umefanya mkono hivi, ataenda, umemsongeza. Jina Bwana litukuzwe. Na utang'ang'ana sana. Afadhali ufanye hivi. Si ukifanya hivi atakwenda na kiendanga. Jina Bwana litukuzwe sana. Umekuwa mama wa kuachwa. Wiki mbili, wiki tatu mume wako haonekani. Jina Bwana litukuzwe. Yaani hata watu kwa ploti wanajua habari zako. May God change your name in the name of Jesus. Na Bwana abadilishe hiyo historia watu wako nayo. Na Bwana Mungu abadilishe hiyo historia. Jina Bwana litukuzwe. Jirani hata akiulizwa huyu mama yako, hiyo mama mwenye anaachwa na mume wake. Yule mwenye anaachangwa na mume wake wiki mbili na anaenda narudi. Sure. Yaani tunapokuulizia ni habari zako tunapata. Shetani ashinde. Jina Bwana litukuzwe sana. Yaani ninapomuulizia dada fulani hako, unaambiwa, yule dada mwenye anaachwa na mume wake wiki mbili na mume wake anarudi. Wale wenye wanasumbuana na mume wake sana sana. No. May God change that story in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana abadilishe historia hiyo. Jina Bwana litukuzwe. Na atabadilisha vipi? Sisi wenyewe tuko na ile roho ya Jina Bwana litukuzwe. Hey, na tuenende kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutawakamata hao maana ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unless and otherwise, hata wewe uko na mpango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unless and otherwise, na wewe uko na mpango mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
waangaliwe sana.
Jina Bwana litukuzwe sana. Na ujue leo siongei na wana wa Israeli, naongea na Wakikuyu, naongea na Wakamba, naongea na Wakisii, naongea wote wenye wako hapa. Siongei na wana wa Israeli kama Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitarajie nikwambie Israeli walifanya. Mkikuyu wewe.
Wacha tabia.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkikuyu wewe, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkamba wewe, kubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kubadilika, tuache mabaya, tuingie katika mazuri. Na Bwana atatutetea. Jina Bwana litukuzwe sana. Historia ambayo watu wako nayo chafu, na Bwana aiondoe na atubadilishie majina. Jina Bwana litukuzwe. Hata mimi sitaitwa mama yule wa kukuja na watoto peke yake kanisani, maana Bwana ananibadilishia leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana nina mume. Bwana Yesu asifiwe. Si ninaye na ni mhuduma. Lazima Bwana abadilishe. Haleluya.
Ushindi huachi. There is power in every spoken word. Na nasema naongea na Mkikuyu, naongea na Mkamba, naongea na kabila, si Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Sarai akabadilishiwa jina akaitwa Sara. Jina Sara lina uzao wa mtoto Isaka ndani. Jina Sara linamfanya kuwa mama wa mataifa. Jina Sara linamfanya kuwa wafalme wanatoka katika uzao wake. Haleluya. Abrahamu akabadilishiwa jina kutoka Abram to Abrahamu. Jina Abrahamu linamfanya kuwa baba wa mataifa. Jina Abrahamu linampa mwana ambaye aitwa Isaka. Jina Bwana litukuzwe sana. Na linampa kumiliki nchi. Haleluya. Kwa hivyo ukibadilishiwa jina leo, hebu tafakari ni yapi yatatendeka katika maisha yako. Ile story yenye watu wako nayo itabadilika. Ile story yenye watu wako nayo itafanya nini? Itabadilika. Hao ni watu wenye tunaangalia walibadilishiwa majina na Mungu na maisha yao yakabadilika. Japo kuwa walianguka kifudifudi na akaomba na akacheka, naomba usicheke leo. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kucheka na kujiuliza maswali, mwambie Bwana, na hilo neno ni langu, na ninaanza kuona hiyo mabadiliko.
Kazi yako itendeke.
Na kazi yako itendeke. Jina Bwana litukuzwe sana. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 32:28. Mwanzo 32:28. Tafakari hayo. 32 mstari wa 28, Samuel.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu wawe na watu, nawe umeshinda.
Amina. Jina Bwana litukuzwe sana. Huyu naye ni Yakobo. Yakobo tunavyofahamu is a deceiver. Jina Bwana litukuzwe sana. Ni mdanganyifu, maana alidanganya ndugu yake Esau, akachukua uzaliwa wa kwanza. Akadanganya ndugu yake Esau, akaleta baraka kwa baba yake, akachukua baraka. Jina Bwana litukuzwe sana. Unajua story ya Yakobo wewe kweli? Akadanganya ndugu yake kwa chakula tu, akachukua uzaliwa wa kwanza, akachukua the birthright, na akasikia baba yake anataka kwenda abariki mtu, akafanya njama na mama yake, akakoni baraka.
Akakona.
Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Yakobo amedanganyia yeye ni Esau, akamwambia baba ni mimi. Baba anasema hapana, mbona sauti nasikia ya kwamba sauti ni ya Esau, lakini hii ngozi jamani, mbona sauti nasikia ni ya Yakobo, lakini mwili nasikia kama ni Esau. Yaani amejivalisha. Jina Bwana litukuzwe. Amejivalisha afanane na Esau ili anyakue baraka, na kweli alijinyakua. Bwana Yesu asifiwe. Alinyakua. Mwanzo amemdanganya akachukua uzaliwa wa kwanza, pili amechukua baraka. Baba amebariki a wrong person kwa sababu amedanganya, akatingiza kwa baraka zile, akazipata baraka. Jina Bwana litukuzwe. Na baada ya kudanganya hivyo, alipoona ya kwamba ndugu yake Esau amekasirika, ameghadhabika moyoni mwake, akakimbia mbio, akatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaposoma ni mahali ambako nao Yakobo alijiandaa kukutana na Esau. Sasa ametoroka, ndio ameenda amekaa katika nyumba ya Labani. Jina Bwana litukuzwe. Na akabarikiwa mara pale na baraka zake. Alipobarikiwa sasa akasema ni heri nijiandae niende kukutana na ndugu yangu Esau. Lakini kumbuka haitakuwa rahisi kwenda kukutana na yeye. Kwa sababu gani? Alimuibia. Jina Bwana litukuzwe. Aliiba baraka zake na akaiba uzaliwa wake wa kwanza. Ilibidi Yakobo ajiandae. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa mahali penye alikuwa ametorokea alibarikiwa. Katika nyumba ya Labani alibarikiwa, akawa na ng'ombe, akabarikiwa na ngamia, akabarikiwa na kondoo, akabarikiwa na wanyama wa kila aina. Jina Bwana litukuzwe. Akawa mbarikiwa. Mungu akamjalia neema tu na akabarikiwa baraka zake sasa. Jina Bwana litukuzwe. Si zile zenye alitoroka nazo. Naye sasa akajiandaa kwenda kukutana na ndugu yake Esau. Lakini alipiga mahesabu nyingi sana. Nitaendaje? Na je, si atanisambulia? Jina Bwana litukuzwe. Akatuma wajumbe mbele yake waende kuongea na Esau, wamwambie ya kwamba, maandiko yanatuambia hivyo, yaende kumwambia ya kwamba Yakobo anajiandaa kuja kuonana na wewe. Wajumbe walipoenda, basi Esau akawaambia sawa. Esau naye akajiandaa na watu 400 kuja kufanya nini? Kukutana na Yakobo. Yakobo akasema huyu mtu kweli nilimuibia na nilitoroka, nilimtenda mambo ya aibu. Akatenga ngamia, akatenga kondoo, akatenga mali yake kando, akaweka chini ya uangalizi.
Kikundi moja. Akasema wacha nifanye vikundi viwili. Unajua hizi ni zawadi anapelekea Esau ili amkubali, ampembeleze.
Ampembeleze.
Jina Bwana litukuzwe sana. Akatenga kundi moja akaweka kando na waangalizi wake, akatenga kundi lingine akaweka kando na waangalizi wake. Maandiko inaniambia akasema kama atasambulia hii kundi la kwanza, ili la pili litanusurika. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Esau ndugu yangu tukienda kukutana naye, kama atasambulia kundi la kwanza, la pili basi litanusurika. Wacha tuende. Akiwa anajiandaa hivyo, akafusa wale wengine, akabaki ng'ambo ingine. Ng'ambo yenye alibaki akimenyana na mtu mmoja. Jina Bwana litukuzwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Alibaki akimenyana na mtu mmoja. Akamenyana na malaika usiku kucha mpaka mapumziko, mapambazuko. Sikuachilii mpaka unibariki. Jina Bwana litukuzwe. Sikuachilii mpaka unibariki. Turudie hiyo verse. 32:28 Genesis. Akamwambia sitakuachilia mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zenye Yakobo alikuwa nazo ni za baraka ambazo zilikuwa amedanganyia. Jina Bwana litukuzwe. Hata kama alienda akazipata pale, alidanganyia ndiye akatorokea pale. Wacha tusikie 32:28 Genesis.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu pia umeshinda.
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu?
Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu?
Akambariki huko.
Akambariki huko.
Yakobo akapita mahali pale, akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso,
Yakobo akapita mara pale, akapaita mara pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso. Thank you.
nafsi yangu imeokoka.
Nafsi yangu imeokoka. Jina Bwana litukuzwe sana. Yakobo anamenyana na malaika usiku kucha. Hata kama najiandaa kwenda kukutana na ndugu yangu, ndio baraka ninazo, lakini hizi baraka sikuzipokea kwa njia halali. Ninamenyana na huyu mpaka anibariki. Bwana Yesu atukuzwe. Kwani Yakobo hakuwa amebarikiwa? Alikuwa amebarikiwa, lakini baraka ambazo hazikuwa kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi baraka alizipokea wakati alitoroka, na asingetoroka alitapeli.
Alitapeli.
Thank you. Akang'ang'ana na yule mtu mpaka akambariki. Akamwambia jina lako hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Jina Bwana litukuzwe. Jina lako hautaitwa tena Yakobo, maana Yakobo is a deceiver. Yakobo aliiba uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake. Yakobo aliiba baraka kutoka kwa baba yake. Wewe hautaitwa huyo tena, utaitwa Israeli. Kwa maana yake ni mbarikiwa, maana sasa umepokea baraka zilizo halali. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Silale jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hautaitwa tena Yakobo, bali jina lako utaitwa Israeli. Watu waliobadilishiwa majina na Mungu na wakainuliwa kwa viwango vingine. Tuangalie Mwanzo 41, Genesis 41, 44 to 46. Msomaji utanisomea kwa haraka kwa sababu naona wakati hauko upande wangu.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao.
na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yoyote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Sefenathi Penea, akamuoza Senathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko katika nchi yote ya Misri.
Amina. Jina Bwana litukuzwe sana. Yusufu naye aliuzwa na ndugu zake. Haleluya. Yusufu akauzwa na ndugu yake. Akaenda uhamishoni, mara penye alienda tena. Ndiyo Yusufu tena anakamatwa, anaingizwa gerezani. Jina Bwana litukuzwe. Lakini pale gerezani kibali cha Bwana kikawa juu yake, akawa anatafsiri ndoto. Jina Bwana litukuzwe. Alipotafsiri ndoto, wakati mmoja maandiko inaniambia mfalme akaota ndoto, na alipoota ndoto akatafuta mwenye atatafsiri hiyo ndoto.
Tafsiri ndoto yako, lakini kuna Mungu awezaye tafsiri. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na kuambia ya kwamba ukimtukuza Mungu, ukimuinua Mungu, Mungu anakuinua. Haleluya. Yusufu akamuinua Mungu. Mimi mfalme siwezi tafsiri ndoto hiyo, lakini kunaye mmoja ambaye anaweza itafsiri. Jina la Bwana litukuzwe. Na akamwambia ndoto yake jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafsiria ile ndoto. Na jina lake aliitwa nani? Jina lake Yusufu likabadilishwa. Maandiko inaniambia ya kwamba Yusufu baada ya kutafsiri ndoto ya Farao alibadilishiwa jina na akaitwa Savenati. Savenati Barnea. Savenati Barnea alipewa hilo jina. Jina Bwana litukuzwe. Jina hili lilimruhusu kutembea Misri yote. Haleluya. Jina hili lilimuondoa kwenye gereza, likamruhusu kutembea Misri yote baada ya kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Jina hili ambaye alipewa likampa mke. Jina Bwana litukuzwe. Maana Biblia inaniambia hili ni jina ambalo lilimpatia mke ambaye alikuwa anaitwa Asenat. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa jina, akapewa mke bure. Hakuenda kuona wazazi kwanza, hakuenda introduction. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu akikubadilishia jina, kuna mambo mengine hautashughulisha nayo, maana Mungu atashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipobadilishiwa jina kwa sababu ya kipawa ambacho Mungu aliweka ndani mwake, hilo jina alilopewa lilimruhusu kutembea Misri yote. Hilo jina alilopewa aliweza kupewa mke pasipo kulipa hata mali. Jina Bwana litukuzwe. Akapewa mke. Hakuenda for introduction, hakulipa dowry, lakini alipewa mke. Kwa sababu gani? Jina alilopewa ni jina la utukufu. Jina alilopewa ni jina la kuvutia baraka kwake. Jina alilopewa ni jina lililosimamia malipo yake yote. Haleluya. Jina Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya wakati sijui niseme nini. Wakati ndio unaenda mbio. Mtu mwingine, wacha tuangalie katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 hadi 10. Sijui nani atanisomea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Somebody mwenye amefika hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 mstari wake wa 10. Na hapo pia tunampata mtu mmoja ambaye anaitwa Yabesi. Jina Bwana litukuzwe. Yabesi, maandiko inatuambia ya kwamba mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Kwa hivyo Yabesi inamaanisha uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Majina yana nguvu mpendwa. Nasema majina yana nguvu. Huyu aliitwa Yabesi kwa sababu mama yake alipitia uchungu mwingi alipokuwa anajifungua mtoto huyu. Na akasema huyu nitamuita Yabesi kwa sababu ya machungu ambayo nimeyapitia. Jina Bwana litukuzwe. Akamuita Yabesi. Yabesi naye akaishi katika maisha ya uchungu. Alipokuwa mtu mkubwa akaanguka chini, akamwambia Bwana nibadilishie jina. Haleluya. Naomba Bwana unibadilishie jina. Naomba Bwana unibadilishie hali ambayo ninayopitia. Na Bwana alibadilisha. Kama Yabesi, siuombe leo Bwana akubadilishie jina. Jina Bwana litukuzwe. Wengine tuliitwa majina ambayo hatujui. Wengine wanaitwa Herima. Herima, maandiko inaniambia Herima ni jina la kiuchawi. Wakati Petro na Yohana wakihubiri walipatana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Herima. Na Biblia ina koti ya kwamba Herima ni jina la kiuchawi kulingana na vile alivyokuwa anaitwa huyo mama. Jina Bwana litukuzwe. Sijui kama unaitwa Herima. Bwana Yesu asifiwe. May God change our names. Na Bwana na atubadilishie majina. Jina Bwana litukuzwe. Bwana na atubadilishie majina. Ujumbe huu mpendwa siwezi nikamaliza kwa sababu ya wakati, na sipendi kwenda sana kwa sababu ninaangalia pia mioyo yenye ninaihudumia imefika wapi. Haleluya. Sauli akilitesa kanisa la Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, akienda kulidhihaki kanisa alikuwa Sauli, lakini kunaye Mungu ambaye alimtokea akamfanya kipofu kwa siku 3 na akabadilisha jina lake likawa Paulo. Jina Bwana litukuzwe sana. Hata watu walikuwa wanasema na huyu si amekuja kulidhihaki kanisa, huyu si amekuja kulitesa kanisa. Lakini hata Anania akiambiwa aenda mwekee mikono, aona Anania anasema hapana, Bwana huyu mtu amepewa nyaraka, ameandikiwa barua kuja kulitesa kanisa, waniambiaje niende nimwekee mkono? Anamwambia Bwana, hicho ni chombo ambacho nimekiteua. Jina Bwana litukuzwe. Bwana akibadilisha jina hata watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tena wengine wakwepe kwa sababu ya ile historia.
Haleluya, kanisa la Bwana. Sijui kama umebarikiwa kufikia mara hapa. Haleluya. Jina Bwana.